Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Leo ndio hekaheka au kilele cha sherehe za kufanyika za CRDB Marathon ambapo zimefanyika au zimeanzia katika viwanja vya Farasi Oyster Bay. Miongoni mwa watu waliohudhuria mbio hizi ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philipo Mpango, lakini pia rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo na ametangazwa kuwa balozi wa heshima wa mbio hizo, kwani katika miaka yake mitatu yote toka zianzishwe amekuwa akishiriki kikamilifu kwa kukimbia kilomita 5. Wakati anaitwa makamu wa rais kuzungumza na washiriki wa mbio hizo, hakutaka kuongea yeye kwanza, alitaka Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwanza atoe neno kabla ya yeye kuzungumza. Ndipo hapo MC akaacha zoezi hilo. Wakati Kikwete anaenda akacheza wimbo wa Yanga ambao jana umefunga Simba. Kikwete akatoa utani hapa kabla ya speech yake, na baadaye makamu wa rais akazungumza na wananchi waliojitokeza pale.
Mzee kweli wewe.
Japo sio pahala pake. Karibu mzee.
Sio mahala pake na unachafua hali ya hewa. Au umetumwa na Engineer Hersi?
Hapana mzee, samahani.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu Msekela, ndugu yangu wa Sanlam na mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam, mbunge wa Ilala na naibu spika Mussa Azzan Zungu, Mama Mpango na mwenyekiti wa bodi ya CRDB, nimepewa cheo leo, hata majukumu yake siyajui, lakini maadamu nimepewa cheo cha kuwa balozi wa CRDB Marathon, hawa walionipa nitaomba tukutane wanieleze maana yake nini na kazi yangu nini. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Makamu wa Rais kwa kukubali kuja kuongoza CRDB Marathon. Uongozi ni kuwa karibu na shughuli za watu. Ulifanya jambo kubwa sana. Umma huu una hamu ya kukusikiliza, umepata nafasi ya kukusikiliza, upewe maneno ya nasaha, ya ushauri ya benki yetu, shirika letu la bima, lakini vile maisha ya ndugu zetu washiriki kwenye marathon ya kusema unayajua, na wewe ni msemaji mzuri. Heshima yangu kubwa niliyopewa ni ya kukukaribisha uzungumze na sisi washiriki wa marathon. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Basi awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kushiriki kwenye mbio hizi za hisani za mwaka wa 2022 ambazo zinajulikana almaarufu kama CRDB Marathon. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote, napenda kuwakaribisha wetu wote kutoka nchi za nje kushiriki nasi.
Warmly welcome to Tanzania from other countries who have come to join us in this gracious event. Nimefurahi sana kuona mwitikio mkubwa wa wananchi na wadau wengi kushiriki mbio hizi za, na hii inadhihirisha kukubalika mbio hizi. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, kipekee kabisa naomba nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Bwana Abdulmajid Nsekela, kwanza kwa kunialika kuja kushiriki katika mbio hizi, lakini naupongeza uongozi mzima wa benki ya CRDB, wanahisa, bodi ya wakurugenzi, wadhamini na wafanyakazi na wadau wote waliohusika kuandaa tukio hili. Nawashukuru kwa dhati kwa kuandaa hizi mbio ambazo sasa ni mwaka wa tatu mfululizo inafanyika kwa mafanikio makubwa. Nimependa sana kuona Watanzania wengi pamoja na wakijitokeza kuchangia watoto wetu ili waweze kupata huduma ya upasuaji kupitia ushiriki wenu kwenye CRDB Marathon. Hivi sasa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete inaweza kuhudumia watoto 250 hadi 300, ambayo ni sawa na asilimia mahitaji yote ya nchi kwa mwaka. Gharama za upasuaji kuhudumia mtoto mmoja shilingi milioni 11 ikitegemea na ukubwa wa tatizo.
Kipekee ni washukuru sana washirika wetu wote walioshiriki nasi katika siku ya leo kupeleka mbio hizi na kufanya shughuli hii iwe ya hamasa kweli kweli. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu ni msimu wa tatu wa CRDB Marathon. Mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 2020, mwaka wa pili kwa mwaka jana, lakini tulipozindua mashindano haya mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo akiwa makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana. Mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka 2020 yalipelekea mbio hizi kutambulika kimataifa na Chama cha Usajili na Upimaji wa Mbio za Kimataifa na Shirikisho la Kimataifa la Michezo wa Riadha. Hii si tu imekuwa ni heshima kwetu kama benki, lakini ni heshima vile vile kwa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa benki kiongozi nchini Tanzania, benki ya CRDB inatambua kuwa ina wajibu wa kushiriki kikamilifu katika kusaidia jitihada za serikali katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu. Kwa kutambua hili, benki yetu imeweka sera endelevu ya uwekezaji katika jamii inayoelekeza 1% ya pato letu baada ya kodi kila mwaka kuelekeza katika masuala ya jamii, na hasa hasa ikizingatia maeneo ya afya, elimu, mazingira na uwekezaji kwa wanawake na vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, najivunia kukujulisha kuwa ushiriki wa benki yetu katika programu za uwekezaji kwa jamii kuwa faida ya benki ni vile vile imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa maendeleo ya jamii yanahitaji ushiriki wa kila mmoja, benki yetu ya CRDB iliona umuhimu wa kupanua wigo wa utekelezaji wa sera hiyo kwa kuhakikisha kuwa inashirikiana na Watanzania mbalimbali katika mbio hizi ambazo zinatumika kama jukwaa shirikishi linalowezesha Watanzania wote kushiriki katika kutatua changamoto za kijamii.